Tutaenda kujifunza siku ya leo kukumbushana mambo ya msingi muhimu tu, kukumbushana mambo ambayo tumefundishana sana, lakini tunakumbushana ili kuwekana sawa, na wengine wanaokoka, wengine wanafanya nini, lakini tunakumbushana kila siku. Ndio kusudi la kukusanyika mahali hapa mpaka Yesu atakaporudi, ndio lengo haswa la kukusanyika kila siku. Kama unaandika, andika kusudi la Mungu kutuumba. Fungua kitabu cha wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28. Inasema, ngoja tusome kidogo kuanzia 24 ili tupate kidogo kitu fulani hivi, lakini haswa hapo ni 26 na 28, lakini tuanze hapo kidogo ili kwa mgeni apate vizuri. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, sasa 26, baada ya kuumba hivyo vitu vyote, ukianza kuanzia huko juu, akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu. Zingatia vizuri hapo. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hapa kitabu cha Mwanzo, kuna vitu vimeelezwa hapa katika uumbaji wa Mungu. Aliumba vitu vingi, wanyama na kila kitu ambacho tunakiona leo hapa. Ila siku ya sita tunaona hapa mwishoni kabisa, wakati anamalizia uumbaji wake, naona akaona nimeumba vitu vyote, nimeumba mbuzi, nimeumba ng'ombe, nimeumba farasi, nimeumba simba, nimeumba samaki na kila kitu, lakini mbona kama kuna kitu bado hakiko sawa? Akasema hivi, na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Wako na nani? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Nini kimetokea pale mpaka muumbe mtu? Huyu mtu ni nani? Imekuwaje? Bwana ametajwa mwanzoni hapa kabisa, tumuumbe mtu mfano, na akaumbwa katika 27. Tunaona pale kaumbwa. Achana na kule ambapo anasema Adamu katolewa ubavu akaonekana nani? Eva. Sasa hapa tunaambiwa akamuumba mtu, mume na nani? Mwanamke na mwanamume. Sasa tueleweshana kidogo hapo ili tunapoendelea mbele tuweze kuelewana vizuri. Mungu alichukua roho ya mwanadamu ambayo tunamuona hapa, akaiweka katika miili miwili ambayo tunaiona hapa, mume na nani? Na mwanamke. Mungu akachukua roho hii ya mwanadamu aliyomuumba akaiweka katika miili miwili ambayo leo tunayo hapa. Miili hii ambayo ina jinsia ya kike na ya kiume. Tuko sawa sawa? Huo ni uumbaji wa kwanza kabisa wa Mungu ambao aliufanya. Baada ya kumaliza vitu vyote, akasema nataka mtu ambaye kuhusiana naye. Kuhusiana naye vipi? Mtu akaumba hii roho ya mwanadamu. Kumbuka Mungu ni roho, si tuko sawa sawa? Unaposikia Mungu anasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, useme hivi Mungu ana sura zote, mweusi, mweupe, mwekunde, mfupi, mrefu. Ndio Mungu alivyo au unaweza kuchanganyikiwa, si sawa sawa? Sasa kumbuka Mungu si hivyo kama unavyomuona, kama unavyojiona. Mungu ni roho. Sasa kama Mungu ni roho, anamuumba huyu mwanadamu roho, anaenda kuvalisha katika miili miwili ya jinsia mbili. Sawa? Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Yeah. Kwa hiyo hapo lipo katika uumbaji wa kwanza kabisa Mungu aliumba mwanadamu ambaye ni roho.
Sasa katika uumbaji huo akaivalisha hii miili. Kwa hiyo kumbe kuna mtu mwingine asionekana kwa macho haya. Tunakubaliana hapo sawa sawa? Tunakubaliana hapo sawa sawa? Yeah. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ambaye sasa amevalishwa mwili wa kiume au mwili wa mwanaume au mwili wa mwanamke, akavalishwa. Akaendelea. Roho ya mwanadamu si mume wala mke. Hii roho unayezungumza hapa, hii roho ambayo ni mwanadamu ikaumbwa siku ya kwanza, si mume wala mke. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hii roho unayezungumza hapa si mwanamke wala si mwanaume. Kumbuka hii roho ikavalishwa jinsia ambayo sasa tunaona akamuumba mtu akawa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo tunapozungumza hii roho ya mwanadamu, hatuzungumzi mke wala hatuzungumzi mume, au hatuzungumzi mwanaume wala mwanamke. Kumbuka hii roho ikaingizwa kwa watu wawili ambao wana jinsia mbili ili kutimiza mazumuni, yani ili kutimiza ile lengo la Mungu ambaye aliumba hii dunia, akaumba viumbe vyake. Baada ya kuona simba, sihusiani nayo. Baada ya kuona farasi siwezi, bwana kama sina uhusiano nayo, akaumba ili kwa mazumuni ya kutimiza ile kusudi. Mungu alitumia miwili miwili inayoitwa mume na mke kuonyesha kiumbe kimoja cha mwanadamu. Kwa hiyo Mungu aliumba miili hii ili kuonyesha kiumbe kiwe kimoja mwanadamu. Ndio maana anaitwa iwe mwanamke wewe ni mwanadamu, iwe ni mwanaume wewe ni mwanadamu. Kiini cha mume na mke ni roho inayokaa ndani yao. Yaani kiini chetu sisi ni roho ambayo inakaa ndani yetu. Kwa hiyo roho ile ile ambayo iko kwa mwanaume na roho ile ile ambayo iko kwa mwanamke ndio ile ile, haina mabadiliko. Mabadiliko yanakuja huku kwenye mwili. Tuko sawa sawa? Ndio maana mwanaume akaumbwa sasa, huyo mwanamke akaambiwa atakuwa, akaambiwa wakazae. Watazaaje sasa? Kwa sababu Mungu tayari amemaliza uumbaji. Siku ya saba akapumzika. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Siku ya saba akapumzika. Amepumzika kuumba? Hapana. Hawa walioumbwa wameagizwa wakaendeleze ule uumbaji ambao Mungu ameumba, ili watu hao waendeleze uzao. Viumbe wakaachiwa sasa waendelee kuzaana. Mwanadamu akaambia mkazae mkaongezeke. Nyinyi nimewaumba sasa, miili imeshaumbwa, roho imeingia kwenye jinsia zimekuwa mbili, mwanaume na mwanamke. Sasa mkazae mkaongezeke. Ile siku ya kwanza kabisa Mungu anawaagiza mkazae na mkaongezeke. Ndio maana unaona mbuzi wanazaliana, unaona ng'ombe wanazaliana, unaona watu wanazaliana, kwa sababu ni agizo la Mungu. Mungu alivyoumba akatengeneza mpango wa kuendelea, uumbaji wake kuendelea. Unaendeleaje? Mwanaume anatoa. Mwanaume anafanyaje? Anatoa. Twende sawa sawa. Alafu anachokitoa kinaenda kwenye udongo ambaye ni mwanamke kurutubishwa kile ambacho kimetolewa. Kwa hiyo nitoe mfano rahisi. Unakuwa na mahindi yako, una kilo moja ya mahindi, unaenda kupanda kwenye heka moja. Ukipanda mahindi kwenye rutuba nzuri ya heka moja, itakuzalia nini? Sisemi itakuzalia mahindi, najua ni mahindi. Itakuzalia nini? Itakuzalia kilo moja. Ukienda kupanda kilo moja ya mahindi kwenye rutuba nzuri, udongo mzuri, itakuzalia nini? Au ukipanda mahindi kilo moja inakuzalia nini? Utapata kilo moja, si ni zaidi magunia. Magunia 20, magunia 30, mpaka wapi 40 huko kama ni rutuba nzuri. Sawa? Ulipanda kidogo inazalishwa. Sasa Mungu akaona, huyu mwanaume ataendeleza uumbaji wangu. Yeye atakuwa anatoa mbegu za mahindi, anaenda kupanda kwenye udongo wa tumbo la mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anampa mwanamke mahindi, alafu huyo mwanamke anazalisha, anatengeneza kiumbe kizuri kinaitwa mtoto. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo sasa kama ni hivyo, kwa hiyo kila mtu ana jukumu hapa. Mwanamke hawezi kunyanyuka sema mimi ndio najua kuzaa, najua uchungu wa mwanamke. Nyinyi wanaume hamjui. Umesahau ulipewa mahindi ukatengeneza nini? Magunia. Kwa sababu huwezi kupata magunia bila kupewa mahindi, mbegu.
Sasa kumbuka, huyu roho mwanadamu aliwekwa katika viumbe viwili, mume na mke. Tuko sawa sawa hapo? Sasa huwezi kutoka mwanaume ukasema mimi ndio dume nenye watoto hawa. Kumbuka hizo mbegu haziwezi kuota kwenye beseni, zitaenda kuota kwenye udongo mzuri ambao Mungu ameuweka. Tunaenda sawa sawa hapo? Sasa ndio kusudi la Mungu akamleta huyu mtu. Sasa kwa nini Mungu akatuumba akatuleta duniani? Kwa sababu usipofahamu kusudi la kuja kwako duniani utapoteza muda na utaondoka. Kazi amemaliza, mwendo amemaliza, tunafukia kisha habari. Tunafukia ule mwili, roho inarudi kwa mzee wa siku, Mungu Baba yetu. Inasubiri siku ya hukumu. Kama utaenda wapi, utaenda wapi. Kumbuka hiyo roho itavalishwa tena miili mipya. Mnakumbuka kwenye ukisoma kule itavalishwa miili mipya, sio hii. Usipofahamu kusudi, napoeleza kusudi utatafsiri sasa kwa maana yako rahisi. Sasa kukupa tafsiri ya moja kwa moja, ila utafahamu tafsiri hii wakati naendelea kuzungumza. Sasa usipofahamu kusudi, kwa sababu kusudi lipo kwa namna tofauti tofauti. Sikiliza, usiseme hivi, mimi nimekuja duniani kuwa Dr. Mburu. Hilo sio kusudi, hilo ni ndani ya kusudi. Tuko sawa sawa? Utaelewa unapoendelea mbele. Usipofahamu kusudi kwa nini umekuja kanisani, utapoteza muda hapa. Jamani, mbaki badani. Utaona mtu ameimba hapa, amekimbia huko. Utaona mtu amefanya kidogo hapa, anakimbia. Usipofahamu kusudi, ndio maana tuna siku moja hapa nilikuwa nawaambia kuhusu shirika. Usipofahamu kwa nini tunashiriki meza ya Bwana, kusudi la kushiriki meza ya Bwana ni nini? Kila siku utamaliza miaka na miaka bila kushiriki kwa sababu hujajua kusudi. Usipojua kusudi, kwa nini uko ofisini hapo? Dokta, usipojua kusudi, kwa nini uko kwenye hiyo hospitali? Nakwambia hivi, hata bosi wako hawezi kukufurahia. Hata rais hawezi kukufurahia kwa sababu hujafahamu kusudi. Nasema hivi, kama Mama Eli hujafahamu kusudi, kwa nini jeshi kubwa walikuchagua kuwa mwenyekiti wa jeshi kubwa? Nakwambia hivi, mwaka ujao hawakupi kura kwa sababu hujajua kusudi la wewe kuchaguliwa. Kwa nini watu wote wameona mimi nafaa? Waliona kuna kitu ambacho ninakiweza kwao kuwasaidia. Hilo ndio kusudi la kuchaguliwa wewe. Sio kama wewe ni mzuri sana, sio kama wewe ni mrefu sana, sio kama wewe ni mnene sana. Walikuchagua, waliona kuna kitu ndani yako. Hawajakuchagua kwa sababu wewe ni mrembo sana. Sasa wasipokipata hicho kitu, mwaka ujao hawakuchagui. Sasa lipo kusudi la sisi kuja hapa duniani. Sasa Mungu alishamaliza, tumeona uumbaji kule kule. Sasa hivi huwezi kuona uumbaji. Ukimwambia mtoto Mungu anaumba hawezi kukuelewa, si sawa? Bila kusoma Biblia. Utafahamu Mungu anaumba kwa njia ya kuzaliwa. Sisi tunazaliwa leo. Huo ni mpango wa Mungu, tayari alishauweka siku nyingi. Sasa kusudi la kuzaliwa wewe ni nini? Mwingine anakuambia mimi sijui nimezaliwa kwa ajili gani. Yupo mtu hapa nikaanza kuuliza kusudi lako la kuzaliwa ni nini? Mwingine atakwambia hivi, kusudi langu ni kuimba. Ndio kweli umeimba, ndio kusudi lako kuimba. Hicho ni kipawa Mungu amekupa. Sio kusudi, lipo ndani ya kusudi. Yaani kakusudi kadogo tuseme. Hivi kweli Mungu wakati anakuumba, alikuumba kwa ajili ya nini? Kwa nini Mungu akamuumba? Kwa nini akaona vitu vyote mbuzi hazifai? Kwa nini akaamua kuumba mwanadamu? Akaamua kuumba mwanamke na mwanaume. Kwa nini hakumuumba tu Adamu akaishi hapo? Tuseme, kwa nini hakumuumba tu mwanaume akaacha? Kwa nini hakukuumba tu wewe mwanamke akaacha? Akaamua kuumba mtu kwa mfano wake. Wamwabudu halisi wanamwabudu katika roho na kweli. Kumbe Mungu anataka roho, anataka kumwabudu katika roho na kweli. Ukiabudu kimwili mwili hapa, utacheza cheza hapa, au ukisifu hapa, watu hawatagusa. Kwa hiyo yule mtu wa ndani anapaswa kuguswa. Sasa kuna kusudi la wewe kuumbwa. Sasa kusudi la wewe kuumbwa ni kitu gani? Ukisoma katika kitabu hichi cha Mwanzo 26 na 20 mpaka 28, unaona kuna vitu fulani vinatokeza pale. Kuna vitu gani? Anazungumza uhusiano. Oh, kumbe huyo Mungu wakati anamuumba huyu mwanadamu alitaka uhusiano kati ya yeye na viumbe vyake ambao ameumba. Ndio maana akampa mamlaka katawale. Kumbuka wakati huo amemkabidhi bustani ya nini? Ya Eden. Hakumwambia kuja kula nyama, useme Mungu ameumba akamwambia kale nyama. Hakusema mkale nyama. Nyama zimekuja kutokea huku kwenye kutoka huku, mambo ya nyama nyama yakakutokea huku. Lakini huku mwanzo bustani ile ilikuwa na matunda, si tunakumbuka? Kwa hiyo jamaa walikuwa wanapiga matunda wanaishi. Sasa kumbe huyu Mungu alikuwa anataka uhusiano Wa kwake na huyu mwanadamu. Ndio maana akamuumba yeye akiwa mbinguni kule, hapa duniani anataka mtu anayekuwa na uhusiano naye. Hilo ndio kusudi la Mungu kuumba mtu, kumuumba huyu mwanadamu. Anataka uhusiano naye, upendo. Ndio maana akatoa mfano pale, akampa wewe sasa utampenda mke wako. Ndio maana sema hivi, wanaume tumeumbwa kutoa. Mnakubaliana na mimi au mkubaliana? Mnakubaliana hii sera, mkubaliana? Wanaume tumeumbwa kutoa. Kweli sio kweli? Wameitikia wachache. Mwanamke hajaumbwa kutoa. Kwa kanuni hii utanishangaa. Tuende taratibu. Tumezungumza mwanaume anatoa mahindi yanapelekwa kwenye udongo, si ni sawa? Anatoa. Mwanaume anatoa upendo kwa yule ambaye anataka ampende, si ni sawa sawa? Mimi nikitaka watoto wazuri wazee nitawapatia wapi? Unawanunua? Achana mashine sasa hivi zinatengeneza watoto. Zinajaribu kutengeneza mfumo. Sisi tunatoa ili tupate kitu ambacho tunataka. Unanielewa au hujanielewa? Ili wewe upate pendo zaidi, unapaswa kumpenda mke wako. Wazee mnakubaliana na mimi, mnakatana na mimi? Ukitaka ngoja tuachane na hiyo. Mwanaume amepewa kutoa, anatoa upendo. Ni mfano wa Mungu. Mungu alitupenda sisi kwanza. Sisi sio sisi tulimpenda kwanza. Kwa hiyo Mungu alitoa upendo kwanza. Tuko sawa sawa? Ili sasa sisi tumpende, yeye alishatupenda kwanza, ndio Mungu. Sasa akatoka mfano kadogo kwamba ili tuhusiane mimi na wewe. Mimi nataka upendo kati yako na wewe, tuhusiane karibu. Kwa hiyo kukuumba kwangu mimi nataka tuwe na mahusiano na wewe. Ndio maana unaona pale Adamu alikuwa anatembelewa kila wakati. Wanasema majira ya nini? Majira ya jioni. Anamtembelea kila wakati, wanazungumza. Sasa wakati mwingine leo unaweza usiende kwenye bustani, Mungu aje kutembea kwenye bustani. Ndio maana unapaswa kuwa na ibada kila wakati, kutengeneza mahusiano na Mungu wako, ndio kusudi. Tuko sawa sawa? Ukiwa kazini, jua kwamba Mungu, hiyo kazini ipo, lakini jua kwamba Mungu anataka uhusiano wangu mimi na yeye. Hiyo ndio formula. Ukitaka kufeli maisha haya, tanguliza kazi sana, fanikiwa sana. Kama hauna uhusiano na Mungu, utafeli asubuhi, utarudi chini asubuhi. Wewe usijali Jumapili, usijali Jumatano, usijali nini, kwa kazi kazi. Milioni 20 nasoma benki. Nakwambia hivi, baada ya miaka miwili hiyo milioni 2 utaiona tena benki. Otherwise utamwabudu shetani. Kwa sababu roho yako inatafuta uhusiano na Mungu. Usipoilisha ule uhusiano na Mungu, huwa na uhakika itatafuta kitu kingine cha kuhusiana nacho, kwa sababu ndivyo ilivyoumbwa. Kuna mtu hajanielewa. Wewe kuwa busy na mambo yako, lakini kumbuka Mungu alivyoumba ile roho yako akaivalisha mwili, huyo ndio mwanaume mwanamke. Kwa sababu labda tuseme hivi, yani simu imeumbwa, yani simu si hii unayoiona juu. Tunakubaliana sisi sote? Simu ni mtambo ulioko ndani ya bodi ya simu hili. Unaweza ukatoa bodi ile lakini ikabaki nini? Simu. Tunaelewana hapo sasa? Mnanielewa? Sasa usifikiri Mungu anataka tu ule mema ya dunia hii na uondoke. Anataka uhusiano wako na yeye. Ndio maana wale watu ambao bado hawajamjua Yesu, tunajitahidi watu wamjue Yesu ili waendelee kuhusiana, kusudi lake liendelee kutimia. Jambo lingine linajitokeza pale, kutunza bustani, kazi. Kutunza bustani. Kumbuka bustani sio matokeo ya dhambi. Yaani kazi. Tangu mwanzo kabisa kule Mungu alimuumba atunze. Baada ya kuhusiana na Mungu, basi awe na kazi ya kufanya, kuitunza hii bustani, kuiangalia, kuipalilia. Na wewe baada ya kuzaliwa, kusudi la Mungu si tu uhusiana na Mungu, pia ufanye kazi. Kwa hiyo ukiona haupendi kazi, ujue roho iliyoingia ndani yako sio ya Mungu, au mafundisho ulionayo sio mafundisho sahihi, kwa sababu Mungu alitoa tangu mwanzo kusudi uitunze bustani Adamu. Manake leo wewe uende kutunza bustani, ufanye kazi hapo ofisini kwako. Ndio maana akasema usipojua kusudi kwa nini wewe ulifaulu ukaingia kwenye hiyo ofisi, nakwambia hivi, utakuwa kwenye hiyo ofisi miaka yote, lakini utaonekana wenye matunda. Na wakati mwingine wengine wanafukuzwa kwa sababu Haujakizi lile kusudi. Ndio maana unaona makampuni yanaanzishwa, baada ya muda fulani yanakufa. Kwa sababu gani? Yanakufa kwa sababu lile kusudi lililotarajiwa halikutimia. Kuna mtu bado hajanielewa. Nasema hivi, kusudi ni nini? Yaani lazima ujue kusudi. Kwa nini wewe Mrs. Mwampigi umeolewa na Mwampigi? Usipojua kusudi la kuolewa, ndio mavarangati kwenye ndoa kila siku. Kwa sababu hakuna mtu anayejua kusudi. Kwa nini kusudi la kuenda shule? Unaenda kufanya nini shuleni? Ndio maana wengine tunaenda shuleni kucheza mipira, si ndio? Mnaona wanafunzi nakula mabarafu, nakula bajia, si ndio? Bagia. Ndio kusudi liliompeleka mtoto shuleni. Anahangaika na mabajia na mandazi. Ndio kusudi. Nyinyi mwalimu anapiga kule, hajaelezwa kusudi la kwenda shuleni ni lipi. Yeye anajua ni kwenda kula barafu na nini na biskuti. Mimi siwaharibu watu biashara, lakini hii kazi ya kumpa mtoto hela asubuhi asubuhi, unafikiri unamhurumia mtoto wako, wanaishia kwenye mabarafu. Ni uvivu wako mzazi kutoka kumtengenezea mtoto wako chai anywe aende shule, unampa hela, unafikiri unampenda sana, anaishia anaenda kujaribisha na kununua na sigara, kwa sababu hajajua kusudi la 1000 lilikuwa ni nini. Wewe unafikiri unampenda mtoto wako, kumbe unampa tiketi ya kwenda kujaribisha mambo mengine. Ni uvivu wako tu kuamka asubuhi umpe chai anywe aende. Mnanielewa? Lakini sasa Mungu wakati anamuumba Adamu, anamuumba mwanadamu huyu au mwanaume huyu na mwanamke huyu, waitunze bustani, wafanye kazi. Kwa hiyo unapokuwa kazini unafanya shughuli zako kule na kule, jua kwamba hili ni pati ya kusudi ambayo nilikuwa nilifanya. Mungu anataka uhusiano wangu na yeye. Ile la kwanza kule tulikuwa sawa sawa. Sasa useme mimi niko kazi, niko kazi, fanya kazi, niko nini? Wewe angalia nini nasemaga siku zote. Angalia wale watu ambao wanasema sisi tumekuja kusoma tu. Hataki ibada, hataki nini. Angalia wanafunzi wale ambao mlikuwa masomo nao, hawana ibada, hawana nini, wako busy na masomo tu. Walifaulu vizuri sana, lakini sasa hivi wako nyumbani sana. Haujajua kusudi lako ni nini. Wewe unafikiri kusudi ni kwenda kusoma tu. Kweli ni kusoma, lakini Mungu anataka kitu kingine tena. Anataka ibada na wewe. Ndio maana Mungu anasema mimi sitaki kujisumbua, sitaki mambo ya kuimba imba, mimi niko busy na kazi zangu, niko busy. Mungu amenijalia na gari zuri, sitaki niseme ni boss. Unafunga na tinted kali. Nakwambia hivi, utaenda nalo muda sio mrefu, lakini nakwambia utakachokutana nacho utajua, kwa sababu aliyekuumba akakupa mwili, akakupa hiyo roho, akakupa hiyo nafsi na nini na nini, mfumo, anataka uhusiano na yeye. Ukitaka kumuuzi, usiwe na ibada naye, usiwe na uhusiano naye, usifanye kile ambacho anataka ufanye. Hiyo ni jambo kazi. Kwa hiyo kama wewe ni mvivu basi utakuwa umefeli mtihani, kwa sababu unafanya wewe unataka tu Mungu, uombe tu Mungu, ufanye tu Mungu, lakini hutaki kazi. Maana yake umefeli jambo moja. Mungu hakukuumba ufanye kazi tu. Mungu alitaka pia uhusiano na yeye, uwe na ibada naye. Kwa hiyo unapofanya vitu vyote ujue vinaenda pamoja. Tuko sawa sawa? Ndio maana Mungu akaamua hivi, nitengeeni Barnaba na nani? Na nani? Ili waweze kuongoza, tuweze kuhusiana vizuri pamoja. Ndio maana leo mnaona wachungaji, mitume, sio akina nani, walimu, sio akina nani, hapo, akina sisi hapa. Yaani ni kuongozana, sio kana kwamba wewe na wewe utamani kuwa kama Mungu hajakuitia hapo. Ndio maana anakutenga, anakuambia acha udokta kwanza, njoo huku nitumike. Uongoze madokta wenzako, wafanyabiashara wengine na wafanyakazi wengine na wanafunzi, waongoze katika kuhusiana nao, katika kumwabudu yeye. Ndio nitengeeni. Sasa wengine wanafikiri unapokuwa ofisini pale wewe sio mtumishi wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu ulio pale kuwakilisha. Tuseme wewe ni balozi pale. Mungu anakuona pale. Kuna vitu ambavyo Mungu akiamua kupitisha kupitia wewe kama bosi wa kampuni fulani anapitisha kwa sababu wewe ni mtoto wake uko pale. Tuko sawa sawa? Hata ukiwa sokoni wewe ni mtumishi wa Mungu unafanya kitu. Sasa fanya shughuli zako. Kama Mungu amekupa kipawa kingine unaweza kukitumia kile kipawa. Yaani ni kitu, wewe hicho ni kitu cha kukutafutia chakula. Yaani mkumbuke shughuli zote na mihangaiko yote ni kutengeneza tu chakula, kulisha mwili huu. Roho wala haina habari na hivyo vitu. Inataka uhusiano wake na nani? Ili mwili uishi, unapaswa kula, ufanye kazi. Usiudharau mwili. Najua mimi najali roho tu. Kwa hiyo huvai vizuri, huli vizuri, umechakaa. Wasema roho, Mungu anaangalia roho tu, anaangalia moyo tu. Sawa, lakini aliumba na huo mwili. Unapaswa kuutunza. Usiende kupigiza kwenye makorongo kule, utashindwa kutimiza ile kusudi ambalo Mungu ameliweka. Si tuko sawa sawa?
Tunza huo mwili. Sasa unakuta mwingine anakula mapombe, anakula masigara, anakula vitu vikali, hahurumii lile body lake likichaka, housing ikataa na simu haitafanya kazi. Je, unaweza kutumia simu bila batani? Unaweza. Hata kama simu yako ni nzuri, batani zikichakaa huwezi kutumia simu yako. Sasa na mwili wako ukichoka, ukipata matatizo, huwezi kulitimiza ile kusudi vizuri. Kwa sawa sawa. Jambo lingine, akamwambia ukatawale samaki manini, tawala kila kitu cha kwako hicho. Uko yani kiko chini yako, tawala. Tawala. Kumbe kusudi lingine la kumuumba mwanadamu huyu ilikuwa ni kufanyaje? Kutawala. Kutawala. Kumbe wewe ukiwa pale nyumbani kuna vitu unapaswa kuangalia. Mifugo imeenda vizuri, vitu vimeenda vizuri, biashara zako zinaenda vizuri. Tawala vitu vyote, vitu vimeenda vizuri. Useme tu vitu hivi ni vya mtu fulani atakuja kuangalia. Ni wewe unapaswa kuvitawala vile vitu. Kuku zimefanyaje, ng'ombe zimefanyaje? Sasa wengine sio wafugaji, wengine nini, biashara zako zimekaaje? Sasa wewe umefungua biashara hauitawali. Kuna mtu ana biashara lakini haitawali. Ameachia watoto kule wanakula pipi tu. Kuja mwezi ujao duka hamna. Si hakuitawala. Unalimaga tu na simu. Halo. Kama kilima na ndugu yangu mmoja tunalima. Halo, vipi huko? Mambo yameendaje vizuri? Imeenda vizuri. Imemtokea mtu mmoja. Imeenda vizuri, nimelipa heka 10. Heka 10 kuja kwenda hakuna hata heka hii. Kwa hiyo hebu niambie, hela ya heka 10 unaifahamu ni shilingi ngapi? Kulima. Unajenga kwa simu. Halo, inaendeleaje? Salama. Mko wapi? Lenta. Wapi? Lenta. Sawa. Akaja kwenda. Hakuna hata msingi. Ametoa milioni 6 kuelekea 7. Hakuna hata msingi, hata kiwanja. Ametoa hela ya kiwanja, ametoa hela niko lenta, anapigiwa simu, anapigiwa picha kwenye simu. Ti, kumbe nyumba ya jirani. Iko kwenye lenta kweli. Analia, mtumishi nimetapeliwa. Ambia pole, pole. Kutawala. Mungu ndio kusudi la Mungu kumleta mwanadamu duniani hapa. Kuzaliwa. Mungu anataka uangalie usalama. Ndio maana unaweza kusema hii kitu sio cha kwangu. Hii vitu vya kanisa tu. Anaona hii project anaitupia. Vitu vya kanisa tu, hii vitu vya kampuni tu. Umeme wenyewe sio wa kampuni. Anatumia anavyojua. Anaweza kawasha linani lifeni linazunguka pale ofisi. Ana kazi nalo, lakini si umeme wa ofisi. Nini anatumia hovyo. Unakuta mtu anatumia interneti hovyo. Yaani ni fujo tu pale, kwa sababu anasema hivi, sio cha kwangu. Unajiumiza mwenyewe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Nyumba sio ya kwangu. Kwa hiyo watoto wanachora, anachora pale, wanafanya mazoezi ya kuandika A B C D E F G. Anaangalia tu, nyumba si ya mwenye nyumba. Subiri ya kwako jenge. Apandacho mtu ndio atafanyaje? Subiria. Sikudanganyi, subiria. Subiria wapangaji wako. Utakuwa unapata wapangaji watata. Anachafua nyumba, anang'oa na switch. Anaondoka na mlango. Mimi nakwambia, useme hamna bwana, mimi nimeokoka sana. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Usichopenda kutendewa usimtendee unachopenda kutendewa mtendee na mwi. Ni formula tu rahisi. Kwani mnamwona huyu nani kwenye Biblia? Daudi. Mnamwona Daudi? Alitembea na mke wake na nani? Kwani si mnasoma Biblia? Kwani mimi natoa vitu vya kichwani? Suria. Sikiliza kilichomkuta mtoto wake. Tukio lile lile alilolifanya likamtokea Amnoni. Akambaka nani? Tamari. Basi yule nimetoa mfano mbaya. Haya, nani aliyomdhulumu mwenzake uzaliwa wa kwanza akachukua akanunua akakimbia nao nani? Akamnyang'anya nani? Iwe ilikuwa na kwa uzuri au kwa ubaya. Sikilizia alipoenda kwa Labani. Alifanyaje wakati anataka kuchukua ile mifugo? Alikuwa anafanyaje? Anadhulumiwa, si ndio? Fanya hivi dhulumiwa, fanya hivi dhulumiwa. Alimdhulumu mtu kule. Mavarangati mengine unayoona kwenye maisha, kuna vitu ulivifanya alafu kutubu kwa kichwa kigumu ndio nayala sasa. Ni formula ya asili. Yaani ni formula ya asili. Yaani hata usipoomba, kama hujatubu, hujafanya vizuri, hamjaelewana na mzee wa siku, utapita njia ile ile, ile ile. Kwa hiyo ukumbuke machozi yale uliomliza mtu, na wewe ndio nayala. Tena maradufu. Ukikumbuka ukipanda mahindi kilo 1 unavuna magunia. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kusudi la Mungu ni kutawala. Huyu mwanadamu atawale hivi viumbe, havitaweza kujiende, atakuwa anazaliana haya mavitu haya. Hakuna mtu akula, hakuna mtu akuyabuguzi. Ngoja nitafute kiongozi mmoja hapa, anayala, kwa hiyo wanawindana. Kwa hiyo simba hatumli simba, lakini tunamtawala simba. Hawezi kutunani hivyo, tunamwambia nenda pori. Kama ukatusumbua na fyeka pori, simba atakuwepo. Ndio mbona mbuga za wanyama wanawalinda kwa hali na mali. Wakiruhusu kidogo watu wakakata mkaa, hakuna simba pale hata mmoja, hata tembo. Ni sisi tunawatawala, sio wao. Tuko sawa sawa? Hata kama wanatujeruhi. Sasa kitu kingine ambacho kimetoka, kuzaa. Mkazane sana huko, mkazae. Kazae. Mahali ambapo Mungu amekuweka unapaswa kuzalisha. Sasa tunaweza Tukapeleka mbali zaidi. Mahali ambapo watu wamekuweka kwenye nafasi hiyo, unapaswa kuleta faida. Ndio kuzaa, mkazae, mkaongezeke. Wewe usipozaa yupo. Kwa hiyo kumbe ni haki yako wewe kuzaa. Kwa hiyo ni sahihi Sara kudai mtoto. Ni sahihi Elizabeth kuomba usiku na mchana apate mtoto. Ni sahihi Raheli kuomba apate mtoto. Ni sahihi. Alikuwa tasa, lakini kwa sababu Mungu anasema mkazaane. Oh, kumbe hata ardhi isiyozaa unaweza kaiombea ikazaa. Sawa sio sawa? Mnanielewa hapo? Kumbe ndio maana ukienda nchi zingine hata kilimo cha chochote huwezi, ni jangwa, lakini watu wanalazimisha, wanachukua udongo huku wanapeleka huku, mmea unaota kwa sababu imeambiwa izae. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu unataka kuwa kama Paulo, Mungu anakuambia basi zaa, tafuta watu waokoke kwa wingi, basi kuwa na wanafunzi wengi waliomwamini Yesu Kristo. Kuzaa. Kumbe kanuni kuzaa, unapowekwa sehemu lazima uwe na maongezeko. Narudia tena, uwe na nini? Na maongezeko. Yaani ukue, uende mbele. Ulikuta kwai na watu watano, Yusufu, lazima watu wawe 10. Ikiwa unataka Mungu akusaidie katika maisha yako, lazima ujue kusudi lako la kuzaliwa, kusudi lako la kuumbwa. Usibezi kwenye kitu kimoja ukasahau kusudi. Sikiliza, unaponunua simu kuna kitabu cha maelekezo. Si ni sawa watu wa Mungu? Katika simu yako unayonunua kuna kitabu cha maelekezo. Kwa kutokujua sisi tunawashia moto. Kile kitabu ulichopewa utakuwa usome ujue simu yako matumizi yake ni yapi. Kuna mtu ananunua simu anakuambia hivi, simu mbovu. Simu sio mbovu. Tatizo hujui kuitumia. Hivi hujawahi kununua kitu alafu ukafikiri kibovu? Hujawahi kununua kitu ukakiweka pembeni kwanza ukamuuliza, nimenunua kitu lakini sikielewi, nimeona kama kibovu. Iwe chochote kile. Si umewahi kununua kitu kama hicho? Tuna vyombo vizuri sana. Kuna watu ngoja niwasaidie kuelewa. Hichi chombo ni kizuri sana. Mamangu nikikuleta hapa, uje uwashe hichi chombo, tuimbe hapa, utaweza. Lakini si kizuri, hujajua matumizi yake, hujajua kusudi lake. Kusudi lake unaweza kuwa umelijua, lakini matumizi yake hujui. Yamkini uko hapa umezaliwa lakini hujui kusudi lako. Umeshajua kweli kwa ni husiana na Mungu. Sasa mimi hapa nimekuja duniani kufanyaje? Kama watu wangejua makusudi yao, nchi yetu ya Tanzania isingekuwa na vijana wamekaa wanalalamika ndani. Tusingekuwa na viongozi wa rushwa. Tusingekuwa na viongozi ambao wanajinufaisha wao tu. Tungekuwa na viongozi ambao wanako mbele kwa sababu wamejua kusudi la kuchaguliwa mimi. Tusingekuwa na wabunge wanayerudi majimboni baada ya uchaguzi kukaribia, ndio wanaanza kuona wanakula na wananchi viporo, wanakula mayai, wanakula viazi, yani kura hizo wanakula nini. Ndio utawaona wabunge hao, utaona kwenye misiba. Hajui kusudi. Sisi tuliona anaweza kutusaidia kuwakilisha matatizo yetu ya mkoa wetu, yeye anaenda kujificha kule. Kusudi. Sasa unaponunua simu hii ina maelekezo, tumia hivi, tumia hivi, tumia hivi. Usiposoma, kuna watu mpaka leo ukimwambia naomba namba unirushie namba, anaanza kuchora chini kuandika namba aje amrushie. Hajui kuna sehemu ya kukopi afu kapaste umrushie. Hajui kuna mahali utakuwa umfuadie namba, yeye ataanza kukopi chini. Hamjaona watu wa hivyo jamani? Anakopi namba yuko kwenye simu aje amrushie mama fulani au baba fulani kule, wakati ilikuwa ni kitendo cha kukopi na kupesti. Kuna mtu leo mpaka leo anahangaika kutuma hela kwenye basi, wakati leo unaenda benki au unaenda kwa wakala au unaenda kwa nini, anakurushia ile hela iende, unitumie, anahangaika na konda, imeliwa, imepotea. Hamjai kuona watu hawajui kutumia kutoa hela kwa wakala? Hamjai kuona? Hamjai kuona? Nyinyi hapa kanisani hamna, nyinyi mko vizuri. Mtu mkubwa kabisa, mrembo, binti mzuri, anakwambia nitolee hela. Nitoa basi dada yangu, nitolee tu kaka yangu. Sasa huyu anaanza kapika kweli? Anaanza kapika. Hajui kusudi la simu. Ni private. Niwe basi weka na namba ya siri. Weka tu mwenyewe sifuri nani kutoka juu mpaka chini, weka tu hiyo hiyo. Jamani, jamani. Hujui kusudi la simu yako. Hiyo ni faraha yako, mawasiliano yako. Ndio maana tunza namba yako ya siri. Usipojua kusudi la jambo, nakwambia utaliharibu au litakuharibu wewe mwenyewe. Usipojua kusudi la gesi, hiyo gesi ni ya kupikia, sio ya kuchezea. Kuna mtu atafungua, atafanya, utalipukiwa kwa sababu huna maelekezo. Sasa napoenda kuhitimisha, sisi ili tujue kusudi letu ni nini, lazima Tutafute mwongozo kutoka hapa. Wakristo wenzangu, mnanisikiliza vizuri? Kama hautakuwa msomaji wa neno la Mungu, kusudi lako kulijua ni ngumu sana. Ulizaliwa uje ufanye nini hapa duniani? Kwa nini uko hapo? Kuna watu wanafikiri mahali walipo wanateseka. Nikwambie, Mungu anajua kusudi la Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Lakini kwa nini kuzaliwa kwake katoto kanaenda kutupiwa kwenye nini? Kwenye maji, kanakuwa kwenye nini? Kwenye kagalawa, kwenye nini? Kasafina, si ndio? Kwenye kasafina. Kanaokotwa, kanapelekwa wapi? Ikulu, si ndio? Kanaenda kuishi kule. Anatokea binti mjanja, aenda kumnongoneza yule binti, kuna mtu anaweza kumtunza huyo mtoto, kumbe ni mpango huko, mpango wa Mungu, kusudi la Mungu. Anaenda kule, mama wa mtoto ndiye ananyonyesha mtoto, alafu ni siri. Wewe unafikiri umemtafuta mfanyakazi kunyonyesha mtoto, kumbe ni mama wa mtoto. Anajaza mafaili yake, anajaza, anamwambia wewe sio wa hapa. Wewe sio, wewe ni kwenu ni kule. Hivi fikiri Musa kujitambua ilikuwa amejitambuaje? Si ni mama yake hapa? Na siri hiyo hatujaona imevunduka. Sasa kuna watu tunafikiri maisha tunayopitia sasa, Mungu amekuweka hapo, unalipwa mshahara 50,000. Mungu ana makusudi kukupeleka kwenye mshahara wa 50,000. Umesoma na degree, lakini Mungu amekuweka kwenye 50,000. Anajua kichwa chako, anakijua vizuri, anakijua hicho kichwa chako. Yaani kichwa chako hicho ni dakika mbili nyingi. Kikipata 500,000 hapa sasa hivi, 400,000 sasa hivi hapa, kitaenda kunywa bia zote pale. Anakijua kichwa chako kilivyo. Anajua kiburi chako, bado anajua kiburi chako kilivyo, anakijua. Kwa hiyo ukipewa sasa hivi zaidi ya hapo, utatamba mji mzima hapa. Ona kujua. Kama tu unapata kahela kadogo, unaenda kutafuta nguo kwa mkwara, duka lote unatafuta, kumbe umepata tu 100,000. Unaingia dukani kwa mkwara. Hiyo suti ni shilingi ngapi? Ana laki hapo. Anauliza suti ya 500,000. Ni kiburi tu. Anakujua kwa nini amekuanzia hapo. Anakujua kwa nini unaomba usiku na mchana haupati 200,000 za mtaji. Anakujua wewe, yani wewe ni paragaucha, utaenda kununua vitenge vyote sokoni pa. Anakujua. Anakuanzia chini kwa mateso kwanza. Ujifunze, ukue, kusudi uko darasani, usichukie. Mungu anamjua Musa anatakiwa akafanya kazi ya kuwakomboa na Israeli, lakini yuko Misri, yuko kwenye jumba la kifalme, hayuko na ndugu zake, anafunzwa. Msomi mkubwa ambaye ana madigrii mengi ni Musa. Musa alikuwa amesomea, ni askari. Musa professional kabisa, ni askari, alafu ni kiongozi mzuri. Ukisikiza wasomi vizuri, ni degree sio chini ya 6. Jamaa alikuwa amesoma yule, ana elimu, ni kigugumizi chake hivyo hivyo, lakini alikuwa na akili. Ameandaliwa. Sasa Mungu anapokuandaa kwenye mazingira mabaya, rizika, tulia. Kwa nini Mungu ameniweka kwenye hii kampuni? Kwa nini Mungu ameniweka hapa? Hata kama Mungu amekuwa unaosha vyombo vya dada yako na kaka yako, osha kwa uaminifu, kwa sababu Mungu anajua kwa nini huko hapo unaosha vyombo. Kuna mtu anielewi. Mungu anajua yule binti yuko kule mbali, anajua kuna jamaa linaugua ukoma na kuna binti wa kazi yuko kule, anatakiwa yuko kule kwa makusudi, hafanyi kazi ya kuosha vyombo na kutandika vitanda. Ana kusudi la kuja kumleta kule jamaa kule, litoke kule kwenye nchi yao, amwambie kule kwetu kuna nabii mmoja kule anaenda kukuponya huo ukoma, ndio kazi yake yule binti kule. Sasa wewe unalalamika nini? Mungu anajua kwa nini sasa hivi hujaolewa. Anajua. Yaani wewe, ukiolewa leo unaenda kuachika kesho. Anajua. Sasa kwa akili yako ilivyo ndogo unalazimisha kuolewa. Anajua kabisa wewe haupaswi kuolewa na hawa wanaume. Kuna mwanaume wako nimekuandalia. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Naomi alikuwa na watoto, alikuwa na mabinti wangapi wale watoto wangapi Naomi? Wanaume wako wangapi? Wakaoa mabinti, mmoja wapo ni Ruth. Unamkumbuka? Unamkumbuka Ruth? Ruth na nani? Huyo mwingine mkamtafuta wenyewe. Haya. Huyo Spora baada ya mume wako kufa, mama huyo ana machozi mengi, wanaambatana. Ruth akasema sitakuacha. Mnakumbuka? Nitaambatana na wewe mpaka mwisho. Unakumbuka mema ya nchi yalivyomlia Ruth? Akapewa, mwambia mimi ni mama wa siku, sikiliza nikupe maelekezo. Nenda kwa baba huyu, fanya 1 2 3 4. Kawaida akapata mume. Ndio leo tuna ukoo wa Yesu. Unashangaa? Ndio Obedi si nini huko huko natokea. Sasa kusudi lako nini? Mahali uliko haupaswi kunungunika kupita kiasi. Mungu anajua kwa nini ulizaliwa Singida, kwa nini uko Singida. Anajua. Sasa ukijua kusudi lako, kwa hiyo ili ujue kusudi lako, anza kupekua, tafuta, soma neno. Mungu akusaidie, soma Biblia.
Hata tutaombea wimbo huu, tutaongea, lakini hutanielewa, lakini utanielewa mwisho wa siku. Tafuta, pekua, anza kujua nini ninatakiwa nifanye. Mimi napenda, sawa, mimi nafanya kazi hivi, kusudi langu lingine nini? Jambo ni mwabudu Mungu katika roho na kweli, nifanye hivyo vitu vyote. Sasa jambo lingine, kama hujajua kusudi lako bado unielewi, ingia kwenye maombi, omba Mungu akusaidie. Hauwezi kujua kusudi lako wewe ni nani kama utauliza watu. Watu waweza wasikupe majibu sahihi. Omba Mungu akupe majibu sahihi. Simama kwa miguu yako. Kwa unapofanya kazi, jua Mungu anataka pia kupitia hizi fedha, nataka nitakuwa nitoe sehemu fulani ya kumtumikia Mungu, kwa sababu ndio kusudi lake ya mimi kunipa hii kazi nzuri. Haujapewa kazi nzuri ya kuringishia watu. Mungu amekupa biashara nzuri, amekupa mshahara mzuri, anataka kupitia mshahara umtolee sehemu, usapoti kazi yake mahali. Ukijua hivi utaishi dunia hii kama mtawala, kama mtu ambaye dunia ni ya kwake, kwa sababu umeshajua principles za kuishi au kanuni za kuishi au za kuzaliwa kwako, za kuumbwa kwako. Wewe ni wa thamani mno, uwe mweusi uwe mfupi sana kuliko watu wote humu kanisani. Mungu alikuumba hivyo, akikuangalia hivi anafurahia mwenyewe. Anajua alikupa kamwili hako hivyo hivyo. Acha kujinenepesha na kujikondesha. Oh, unahangaika wanipendi wanaume kwa sababu ni bonge. Aliyekudanganya amekufa. Endelea kudanganya hivyo hivyo. Jua kusudi lako, uishi vizuri. Karibu praise team,